Hatupendi vita, hatushabikii vita. Tunatamani kungekuwa na amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Binadamu wamegeuza dunia kuwa uwanja wa vita. Tufanye nini zaidi ya kukupa taarifa ya kile kinachoendelea kwenye migogoro ya dunia? Bado niko nchini Ukraine, ambapo Ukraine usiku wa kuamkia tarehe 15 na usiku wa kuamkia tarehe 16 wamekula kichapo kisichokuwa cha kawaida kutoka kwa Urusi. Kumbuka hapa jana niliripoti kuhusiana na hilo, na leo tena ninaendelea kuripoti kwa sababu ni mashambulizi mengine mapya yametokea ndani ya Ukraine. Urusi ambapo amefanya mashambulio makubwa sana. Hii ni baada ya kuwa jeshi la Ukraine lilishambulia au lilitupa drones upande wa Urusi kwenye baadhi ya maeneo na baadhi ya mikoa ndani ya Urusi, drones ambazo zasafiri. Na Volodymyr Zelensky, mkumbuke kuwa ana viwanda pale vya kutengeneza silaha, ana viwanda vya kutengeneza drones, ana viwanda pale anatengeneza makombora. Sasa hivi kama mnakumbuka, kuna kombora inaitwa Neptune, lina masafa marefu, sio kuwa halina masafa marefu. Nayo bwana Volodymyr Zelensky anafanya nini? Anatengeneza. Kwa hiyo ukumbuke hiyo. Sasa haya ndiyo yaliyopelekea kisasi cha Urusi the way kilivyokuwa ni kikali. Kwanza nataka nikutajie maeneo ambayo Volodymyr Zelensky alitupa hizo drones na drones 64, lakini kwa bahati mbaya zote zilishushwa chini na jeshi la Urusi. Kwa hiyo hakuna drones ambazo zilileta madhara. Ni eneo moja tu ambapo nyumba mbili ziliathirika upande wa Urusi, lakini pamoja na watu watatu ambao walipata majeraha kwenye hizo nyumba ambazo ziliathirika na huu urushwaji wa drones hizi ambazo Volodymyr Zelensky amezirusha upande wa Urusi. Eneo la Samara region, mkoa wa Samara huu au eneo hili la Samara alirusha drone 23. Huyu ni Volodymyr Zelensky. Eneo la Volgograd droni 17. Eneo la Saratov droni 5. Eneo la Rostov droni 5, zote zilishushwa hizi zinazokutajia. Eneo la Kursk, ni mkoa wa Kursk ambao juzi hapa mmeona kulikuwa Zelensky aliuvamia mkoa kwa sababu mkoa uko karibu na mkoa wa Sumi wa Ukraine. Kwa akaingia ndani kabisa kilomita zaidi ya 30 ndani ya Urusi. Hii yote akaona, yani alipanga hivyo pamoja na NATO, na maana vifaa vyao vilikuwa pale kwenye mkoa wa Sumi. Mkoa wa Sumi unapakana na mkoa wa Kursk, Urusi na Ukraine. Mkoa wa Sumi uko Ukraine, mkoa wa Kursk wenyewe uko Urusi. Kwa hiyo NATO wakapeleka pale vifaa, wakaingia ndani ya Kursk, ndani ya Urusi. Hii yote ni kumvuta Putin sasa aje, kwa sasa kama wamekuvamia ndani kwako, inabidi uje kwa ajili ya kuondoa huku hawa maadui, alafu uachane kule Ukraine mashariki, ukanda ule wa Donbas. Lakini sasa Putin ni mwanamikakati yule, ana mipango mingi sana, na mipango hiyo basi akaweza kufanya nini? Akaweza kuleta jeshi. Lakini tunakumbuka hata Korea Kaskazini alipeleka jeshi upande huo wa huo mkoa wa Kursk, kapeleka jeshi pale likaendelea kuvamia na hivyo, lakini hatimaye wameukomboa mkoa ambao ni mkoa wa Kursk. Lakini na wenyewe pia ulitembelewa na hizi drones tatu ambazo zote zilishushwa. Lakini kuna eneo lingine inaitwa Voronezh, drones tatu na kwenyewe pia zilishushwa. Eneo la Bryansk drone moja na yenyewe ilishushwa. Hii inayofanya sasa jumla ya drones 64 ambazo Zelensky alikuwa amezitupa. Haya ni maeneo ya Urusi nimekutajia ambazo Zelensky alikuwa amezitupa. Sasa majibu yake yamekuwa ni majibu mabaya, kwa sababu usiku wa kuamkia tarehe 15 na usiku wa kuamkia tarehe 16 leo hii Ukraine imechezea kichapo kisichokuwa cha kawaida, jambo lililopelekea uharibifu wa vifaa mbalimbali vya kijeshi, magari ya kijeshi.
Kutoka Marekani, magari ya kijeshi kutoka Canada na magari ya kijeshi kutoka Poland. Vyote hivi na Uingereza. Vyote hivi vimeharibiwa kwenye mashambulio ambayo Urusi ameyafanya. Drones ametupa pale, lakini makombora ambayo nimekuambia kuna makombora ya Kinzhal, kuna makombora ya Kalibri na makombora mengine yale ya nini tunaita Iskander. Makombora ya Iskander. Yote haya yani ilikuwa ni kulipa kisasi juu ya kisasi. Matokeo yake ni kwamba Ukraine sasa haina namna inavyoweza ikaenda. Hili ndilo lililowapeleka na kuwasukuma maafisa wa kijeshi ndani ya Urusi, jeshi la Urusi kusema kuwa there is no way NATO wataweza kushinda hivi vita. Kwa sababu kumbuka, sio Zelensky anayepigana peke yake. Hata hizo teknolojia tunazokuambia Zelensky anazo pale, sasa hivi anatengeneza makombora, anatengeneza makombora tena ya masafa marefu. Tengeneza makombora ya masafa marefu, lakini ana drones anatengeneza na zinaenda umbali mrefu kabisa. Umeona hiyo teknolojia ni nani aliyempa Volodymyr Zelensky? Ni nani amempa? Kwa sababu Zelensky na Putin msione ni mjinga hivyo kufanya, yani kuishambulia kwa nguvu na kushambulia maeneo ambayo ni viwanda. Msione Putin kama amechanganyikiwa, sio kweli. Hiyo yote ni kwa sababu anachokitaka Vladimir Putin ni kwamba kudhoofisha nguvu kabisa, kwa sababu mwisho wa siku mtasikia Ukraine anamiliki silaha za nyuklia, jambo ambalo litakuwa ni hatari sana sana kwa usalama wa Urusi. Hilo ni jambo liko namna hiyo. Lakini pia vile vile ndani ya Urusi, ya Ukraine sorry, kumekuwa na maandamano. Maandamano yaliyofanyika tarehe 16, 15. Maandamano yamefanyika tarehe 15 mwezi huu wa 11. Kumekuwa na maandamano makubwa sana ndani ya Ukraine wakimtaka Zelensky aachie ngazi kwa tuhuma za rushwa ya dola za Kimarekani milioni 100 zilizoliwa. Nadhani tangu mwanzo mnakumbuka wale ambao tulitokaga kwenye ile channel nyingine walituleteaga shida, ilikuwa inajulikana kama IBM channel. Tukaja kwenye channel nyingine hiyo ambayo ilikuwa ya Ukuu wa Mwafrika, lakini sasa tuko tena kwenye channel nyingine kwa sababu sasa wakifunga tunafungua, wakifunga tunafungua. Hawataki watu waongee ukweli, ndio maana wanataka uongee kile ambacho wao wanachokitaka, lakini ndio maana iko namna hiyo. Lakini mnakumbuka tangu wakati ule au niseme tangu wakati hivi vita vimeanza, tulipoanza uchambuzi hapa kuendelea kuchambua hivi vita kati ya Urusi na Ukraine, tuliwaambia kuwa Ukraine ni taifa linaloongoza kwa rushwa. Hivi vita vingekuwa na matokeo makubwa sana kwa upande wa Ukraine, lakini tatizo rushwa. Umeona, Zelensky mwenyewe ni mla rushwa mzuri sana, na ndio maana kumekuwa na hiyo skendo sasa, kwa hii skendo ya dola za Kimarekani milioni 100, jambo ambalo kumbuka Ukraine ilikuwa inataka lengo lao ni wajiunge na Umoja wa Ulaya, yani wawe ni sehemu ya Umoja wa Ulaya, jambo lililowagawa viongozi wa Ulaya. Wengine wakasema hapana, hatuwezi tukasema Ukraine ajiunge kuwa mmoja wetu au mmoja wa Ulaya, taifa la Ukraine, wakati hapa kuna skendo ya rushwa. Na tayari Zelensky amewawajibisha mawaziri wawili. Kulikuwa na waziri wa nishati na waziri nadhani wa mambo ya ndani. Hawa mawaziri wawili amewawajibisha, lakini wao wamekataa kuwa sisi tunakubali kurizaini isipokuwa hatuhusiki na hayo masuala ya rushwa, kwa maana kuwa kuna wakubwa wanaohusika akiwemo Zeleboy. Ndio maana vita lazima viendelee, na mpaka hivi vita viishe, Zelensky ni tajiri mkubwa sana, atakuwa ametajirika sana sana. Nakumbuka wakati fulani Benjamin Netanyahu alikuwa amewaomba falme za Kiarabu, mmoja wa falme za Kiarabu wasaidie kujenga Gaza. Kumbuka mfalme yule wa Saudi, no, ilikuwa sio Saudi Arabia. Mfalme huyu rais wa hizo falme za Umoja wa Kiarabu akamwambia, nenda akamwambie Zelensky akupe hela za kuijenga Gaza. Maana yake ilikuwa ni nini? Ni kwamba Zelensky amekula hela nyingi. Kwa kama amekula hela nyingi, atakuwa na pesa za kuweza kukusaidia wewe hicho unachokitaka kuweza kuijenga Gaza. Hilo liko namna hiyo. Lakini jambo lingine ni kwamba unajua kwenye hivi vita kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kuyaona, na mambo ambayo haya sasa ndivyo matokeo yake. Unaona kichapo kinachoendelea pale sio cha kawaida. Kwa jambo lingine ni kwamba NATO sasa na wao wanajiuliza itakuwaje, maana mshirika wao ndio huyo, ni kama anaanguka.
ambaye ni Volodymyr Zelensky. There is no way Ukraine uniambie itaweza kushindana, itaweza kupigana na Urusi alafu wakaweza kushinda. Hilo ni jambo ambalo halipo kwa upande wa Ukraine. Kumbuke hilo. Kwa NATO wako aware na hilo na wao wanaliangalia zaidi. Niseme mpaka hapo ndugu zangu, ni asanteni sana wale mnaoendelea kutufuatilia. Tunaomba usiache kulike video zetu, usiache kushare. Kama wewe ni mpya hapa, basi usiache kusubscribe ili uendelee kutusapoti kwa ajili ya sisi pia kuleta taarifa mbalimbali zinazoendelea huko ulimwenguni. Asanteni sana.